Israel imekiri kufanya mauaji ya maafisa wa afya huko katika ukanda wa Gaza, huku akisema kwamba yalikuwa ni makosa. Israel imekiri kosa lililofanyika katika mauaji ya maafisa wa afya yaliyofanyika mnamo Machi 23 katika mji wa Rafah kusini mwa ukanda wa Gaza. Israel imesema kamanda aliyehusika atawajibishwa. Ripoti ya jeshi la Israel kuhusu mauaji ya wafanyakazi 15 wa kutoa huduma za dharura wa Palestina katika ukanda wa Gaza imekiri Jumapili kwamba makosa yalisababisha vifo vyao na kwamba kamanda aliyefanya operesheni hiyo na kuisimamia katika uwanja wa vita atafutwa kazi. Meja Jenerali wa akiba Yoav Har-Even aliyeongoza uchunguzi huo amekubali kwamba vikosi vya Israel vilifanya makosa katika kufanya mashambulizi katika hospitali hiyo huko Rafah na hatimaye kuwaua watoa huduma za afya katika eneo hilo. Uchunguzi huo hata hivyo haukupata ushahidi wowote wa ufyatuaji risasi kiholela uliofanywa na vikosi vya Israel na kushikilia msimamo kwamba baadhi ya waliouawa walikuwa ni wanamgambo wa Hamas. Shirika la Hilali Nyekundu la Palestina limekanusha na kuikosoa ripoti hiyo kwamba imejaa uongo. Madaktari na wafanyakazi wengine wa uokoaji waliuawa wakati walipokwenda kutoa huduma karibu na mji wa Rafah kusini mwa mji wa Gaza mnamo Machi 23, siku moja baada ya Israel kuanzisha tena operesheni yake huko Gaza. Hata hivyo, mamlaka za Israel zimeomba radhi kutokana na hali ilivyotokea hadi kuuawa kwa watoa huduma hao katika hospitali huko Rafah. Hata hivyo, shirika lisilo la serikali la Save the Children limesema hatua ya Israel ya kufanya mauaji kwa watoa huduma za afya, lakini pia wakati huu wanavyoendeleza kuzuia uingiaji wa misaada kwenye ukanda huo wa Gaza, inafanya hali kuwa mbaya sana, na sasa kuna upungufu mkubwa wa chakula, maji na vifaa vya tiba. Hayo yamesemwa na mshauri wa masuala ya kiutu katika shirika hilo Giorgio Tasei alipozungumza na shirika la habari la DW mapema siku ya leo kuhusiana na hali ilivyo kwenye eneo hilo. Hatua hiyo tayari imekosolewa vikali na kundi la Hamas linaloishutumu Israel kwa kujaribu kuwaua watu wa Gaza kwa kutumia kigezo cha njaa. Giorgio Tasei ambaye yuko Gaza ameiambia DW kwamba vizuizi vya Israel vimesababisha kuwepo kwa tatizo kubwa la njaa, maji na bidhaa nyingine muhimu ikiwa ni pamoja na za tiba. Amesema hakuna chakula wala vifaa tiba vilivyopelekwa katika ukanda huo wa Gaza kwa siku 46 sasa, na hiyo inachochea moja kwa moja ongezeko la vifo vya watoto wachanga na utapia mlo. Tasei ambaye ni mshauri wa masuala ya kiutu kwenye shirika hilo amesema wamekuwa wakisambaza maji safi kwenye makazi ya watu walioyakimbia makazi yao, lakini pia kupima utapia mlo kwa kina mama wajawazito na watoto, na ikiwa watagundulika kuwapa lishe ya kuwasaidia. Amesema Gaza haina maeneo ya kutosha yanayowafaa watoto kukutana na kucheza kama sehemu ya kujiliwaza katikati ya vita vinavyosababishia msongo wa mawazo, na kuongeza kuwa shirika hilo linajaribu pale inapowezekana kupata mahala salama na kuwapatia watoto makazi mazuri, mavazi na mahala pa kulala, huku akisisitiza kuwa bado hakuna mahala salama kwa ajili ya watoto katika ukanda wa Gaza ambapo pia wafanyakazi wa misaada hulengwa. Amegusia pia athari za mashambulizi kwa watoto na kusema Gaza hivi sasa ndio yenye idadi kubwa ya watoto waliokatwa viungo ulimwenguni, lakini pia vifo na majeruhi kwa watu, kwa kuwa bado miili yao haiwezi kuhimili milipuko na haina damu nyingi. Endelea kutufuatilia mtazamaji wa The World News, na usisahau kulike, usisahau kucomment, kadhalika na kusubscribe chaneli hii.